Chama cha Social Democratic SDP nchini Finland kimepata ushindi mwembamba katika uchaguzi mkuu uliofanyika jana Jumapili na kukizuia chama cha mrengo wa kulia kilichopata umaarufu wa haraka kutokana na msimamo wake mkali dhidi ya sera ya uhamiaji ya chama cha MEP. Chama cha SDP kinachoongozwa na aliyekuwa kiongozi wa muungano wa wafanyakazi mwenye umri wa miaka 56 Antti Rinne kimepata viti 40 bungeni baada ya kampeni yake kupinga vikali sera iliyowekwa na serikali ya Waziri Mkuu Juha Sipila ya kupunguza matumizi ya fedha za serikali ili kupunguza deni la serikali. Chama cha MEP kilijipatia viti 39. Watoto 7 wameuawa na wengine 10 kujeruhiwa baada ya mzinga ambao haukuwa umelipuka hapo awali kulipuka karibu na watoto waliokuwa wanacheza mashariki mwa Afghanistan. Maafisa wanasema tukio hilo ni la hivi karibuni katika nchi hiyo yenye mizinga na mabomu ambayo hayakulipuka, mabomu ya kujitengenezea kienyeji na yale ya kale. Msemaji wa gavana wa Laghman, Asadullah Lautazai, amesema maafisa wanachunguza mazingira yaliyopelekea tukio hilo na jinsi watoto walivyopata mzinga ulioua na kujeruhi watoto wenye umri chini ya miaka 15. Mbunge wa baraza la wawakilishi Ilhan Omar ameripoti ongezeko la visa vya kutishiwa maisha tangu Rais Donald Trump alipoweka video kwenye ukurasa wake wa Twitter akikosoa matamshi yake kuhusu shambulizi la kigaidi la Septemba 11 mwaka 2001. Katika taarifa ya maandishi, Omar amesema wanaotishia kumuua wananukuu video ya Trump moja kwa moja. Amesema ongezeko la vurugu na vitendo vya chuki nchini Marekani vinavyofanywa na wanaharakati wa mrengo wa kulia wenye siasa kali na kwingineko duniani vinachochewa na Rais Trump. Na mpinzani mkuu katika siasa za Ukraine Volodymyr Zelensky amesusia mjadala wa kitaifa dhidi ya rais wa sasa Petro Poroshenko uliokuwa umeandaliwa katika uwanja wa michezo wa Olimpiyski mjini Kiev siku 6 baada ya duru ya pili ya uchaguzi wa urais. Poroshenko akiandamana na mkewe na watoto. Hata hivyo, aliwasili kwenye uwanja huo na kumshutumu mpinzani wake kwa kukosa kufika kwa mjadala. Uchaguzi wa Ukraine utafanyika Jumapili, Aprili 21. Zelensky aliyeshinda duru ya kwanza ya uchaguzi wa mwezi jana na ambaye kura za maoni zinamweka mbele katika duru ya pili, alikuwa ametaka mjadala kufanyika Aprili 19 huku Poroshenko akisisitiza ufanyike Aprili 14. Kampeni za Ukraine zimekumbwa na vituko kutoka pande zote mbili, wapiga kura wakitaka wagombea wote kufanyiwa vipimo vya dawa za kulevya na pombe.